Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Rahman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo ni siku bora, siku njema, wakati umefika kuweza kukuletea wewe jambo jipya ambalo mara nyingi hukuletea wewe kila uchao, kila siku, kile ambacho kinajiri kupitia hapa Maalim Shabani. Ninachokunasihi tu endelea kusubscribe ili uweze kuyapata mengi kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, msimulizi wako na mwendeshaji wa vipindi kupitia kituo bora kabisa kwa sasa, Maalim Shabani Online TV. Maalim, tumekutana tena leo ikiwa ni siku bora tena, tuko ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Ndani ya mwezi mtukufu, mashaallah.
Na lengo la kuja tena hapa kama ilivyo ada na taratibu za chini ya kituo cha Ummu Shifa kuja na suluhisho kwa wale ambao wana matatizo hususan kina baba, kina mama, lakini pia ukilenga jamii nzima ya Kiislamu na wanadamu wote kwa ujumla, kwa sababu pia kituo hakilengi Waislamu peke yake, hata wengine ambao sio Waislamu kituo kinawapokea na kinawafanyia tiba zile mujarab.
Sahihi, ni kweli.
Mara tu baada ya kufika hapo kanaambia kwamba kuna kitu kipya, kuna ingizo jipya ndani ya Ummu Shifa. Nimelazimika kuishika kwanza hapa, maana uzito wake inabidi mwenyewe uanze kuitolea maelezo kwamba kwa nini kwanza umekuwa na ingizo jipya.
Hili jambo kwanza, simu kwanza zimekuwa nyingi, jambo la kwanza.
Naam,
Alafu isitoshe, yani haya majambo yapo kweli.
ndio,
Yani Sheikh Mungia kuhusiana na haya masala ya majumbani ni siri tu baina mengine kwa tu ya mke na mume, lakini wanasema mashakili ni makubwa.
ndio.
Na isitoshe watu pakutatulia zile shida zao hakuna, na wakikutana na watu ni ujanja tu. Yani mtu lile tatizo lako kwake ni mtaji, hayupo kwenye ile nia hasa ya kukusaidia. Mshanifahamu vizuri eh? Yani makusudio akishakuona una tatizo hili, basi atakwambia leo chukua hiki, leo tumia dawa hii, leo tumia dawa hii. Na kwa sababu yeye ana shida, asikwambie mtu Sheikh Mungia katika majambo yote. Mtu anasema bora akose pesa, lakini kuliko kukosa lile jambo ambalo Allah amelisema furaha, yani kukosa furaha ndani ya nyumba.
Furaha ndani ya nyumba.
Yani sijui nilizungumzie vipi yani.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo tumeanza kivingine, leo nimeanza hivi kusudi aanze kwanza kuzungumza tu kwa kidogo, na ameweza kufanya hivyo. Na hii ni dawa ambayo imekuja kwa ajili ya kutibu suluhisho la wale ambao wana matatizo ndani ya nyumba zao, hususan mwanamume na mwanamke, ama nikizungumzia mume na mke. Maalim Shabani, sasa moja kwa moja uanze tu kwa ajili ya kuwasalimia watazamaji wetu ambao wanatufuatilia, na moja kwa moja hii ni nini sasa?
Ya alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama
Wakiwa wanaitikia pia na mimi niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
kwamba hii dawa ilikuwa inaitwa quwwatur rajul, yani quwwatur rajul, nguvu ya mwanaume.
Bimaana tayib
Yani kwa kiasi anasema quwwatur rajul, nguvu ya mwanaume.
ya mwanaume,
Kwa nini tumeita quwwatur rajul? Alhamdulillah, inawasaidia watu, inawasaidia watu, imewasaidia mpaka watu waliokuwa na mashakili ya sukari, lakini baada ya kuwapa hii, mara nyingine mtu anapokuwa na sukari basi inashuka, inaenda taratibu, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuipata hii quwwatur rajul, Mwenyezi Mungu ameleta khairi, watu inawasaidia shekhe sana kupita sana.
tayib watu, shughuli kidogo inakuwa inaenda taratibu
Tukasema basi tuwaeleze japo kwa muktasari ndugu zetu na wafahamu hii na waitumie, na si ghali hivyo, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kusaidia umma. Sisi tupo kwa ajili ya huduma kwa jamii.
kwa wanadamu vile vya mitaani,
Kama vile unavyoona vipindi vyetu tunavyopita mtaani, mara nyingine tunakutana na Wakristo, tunakutana na wasiokuwa na dini, tunakutana na walokole, tunakutana na kadha na kadha, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu si hatuchagui, tunawasomea dua, kwa sababu na hawa wote ni watu.
lakini kwa idhini ya Allah matatizo yao yanakuwa yanapona pale. Ndio.
Na Mungu amesema ya ayuhan nasu qad jaatikum mau'izatun min rabbikum. Allah hakutumia neno amanu. Kuna sehemu zingine anatumia amanu, ya ayyuhalladhina amanu qad jaa, lakini pale ametumia ya ayuhan nasu qad jaatikum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un, enyi watu imewajieni shifa kutoka kwa Mola wenu. Kwa ajili hiyo, na hii tumeifanya kwa ajili ya watu, na ndo tunaizungumzia watu waifahamu hii.
Mwalimu, hii kabla hujaileta rasmi umeishughulikia, na mara tu baada ya kuchanganya miti mingi ukaamua kuipeleka kwanza mitaani taratibu kama majaribio, na ndio maana hapa mwanzo kanaambia kwamba kuna message Ingawa hukupenda kwamba tumtaje ni nani na nani ambao wametuma hizo message. Wao walisemaje kwenye message hizo mara tu baada ya kupata hizi kwa mara ya kwanza?
Kuna watu imewasaidia. Kuna bwana mmoja sitaji alipo wala yupo wapi.
Ndio.
Baada tu kuna siku nilizungumzia kwa muktasari tu kidogo. Kuna mtu mmoja akasema basi mimi naiomba hiyo quwwatu rajul. Nikampelekea yule bwana. Nilipompelekea nikampa na maelekezo ya kutumia hii dawa. Hii dawa unatumia na kahawa. Kahawa hii. Hizi kahawa tunaokunywa mitaani, za nyumbani, unaweza kununua kahawa kijiko kimoja au viwili.
Ambao tunakunywa mitaani ama unaweza kutengeza hata nyumbani.
Hii dawa unachukua vijiko viwili unachemsha. Kama unachemsha vile chai, baada ya hapo utakuwa unainywa ikiwa ya moto. Basi mpaka unamaliza hii dawa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tatizo litakuwa limefanyaje?
Imekwisha.
Limeondoka. Hii shekhe si ya kubusti. Mimi nazifahamu shehe dawa za kubusti.
Taibu.
Kama zile wanaita vumbi la Kongo, sio mkongo, sio nini, nazijua. Na zingine na zingine ukiacha hizo, kweli ukizitumia alhamdulillah shughuli inakuwa pevu, shughuli nzito.
Nzito.
Lakini zile si dawa. Na hasa kiafya pia si nzuri, kwa sababu ni jambo ambalo wewe maisha yako utakuwa ni maisha ya dawa. Si kweli. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hii inatibu. Mshanifahamu vizuri, inafanyaje?
Inatibu.
Inatibu, linaondoka kabisa lile tatizo. Ule udhaifu unaondoka. Na hata kama mtu amesibiwa na sukari, ule udhaifu yani umetokana labda na sukari, basi pia unaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Mwalimu, hapo hapo labda kabla hujaendelea, nahisi kutakuwa pia kuna maswali mtu ambaye anaendelea kuyafuatilia haya sasa moja kwa moja kupitia hapa Maalim Shabani. Kwa nini imekuwa kahawa? Yaani kwa nini unaitengeza kwenye kahawa? Kwa sababu kuna wengine wana pressure zile za kupanda, hawatakiwi kunywa kahawa.
ta'ala.
Lakini ana tatizo hilo.
Hii matumizi yake inatumika kwenye kahawa kwa mtu wa kawaida.
Naam.
Hii ina utaratibu, iko namba 1, namba 2, namba 3.
Sawa.
Kama mtu ana pressure, yeye hatumii ule mfumo wa kahawa.
Ndio. Wa kahawa
Tunampa hii namba 1 na namba 2. Mshanifahamu vizuri eh? Atatumia. Lakini kama ni mtu wa kawaida tunamwambia atumie na kahawa.
ambao anatumia namba moja peke yake.
Natumia namba 1 tu peke yake. Na hilo jambo linakaa vyema kabisa, yani kabisa. Mshanifahamu vizuri. Mimi mwanzo kabisa nilivyoipata hii quwwatu rajul niliwapa watu free. Yani sikuwauzia watu. Niliwapa tu watu free. Nikamwambia mtu hebu tumieni.
Ndio sababu iliyochangia message zikawa nyingi.
Zikawa nyingi kwa sababu hii bwana, mimi kuna mzee alinifuata. Akamwambia Maalim Shabani, mimi nina dawa. Dawa hizi zinaweza zikawasaidia watu kwenye tatizo hili na hili na mimi hapo nimezungumzia na watu, na kipindi cha nyuma nilipozungumzia niliwaambia watu hizi dawa si za kwangu mimi. Unajua kuzungumza kweli ni kitu muhimu sana. Usinasibu tu bwana mimi, hapana.
Si ukweli unamweka mtu huru.
Huru. Niliwaambia kuna mzee amenifuata. Ameniambia unashughulika na masuala haya ya dua na nini. Mimi na dawa watu waenda wakawa wanasibiwa ukawafahamu wenye mashakili haya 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 na haya. Sasa hebu naomba uchukue hii uwape hawa watu itawasaidia. Nikamwambia siwezi kuwapa watu, nipe test. Alinipa 5. Moja niliichukua nilituma Mombasa.
Zikiwa kwenye package ama package inapatikana Umu Shifa sasa.
Yaani hii inapatikana hapa sasa Ummu Shifa.
Wakati unachukua zile tano hazikuwa kwenye package hii.
Zilikuwa kwenye niliwapekijia humu
Wakati unachukua kutoka kwa yule mzee.
kwa yule mzee yule. Inakopo ni ya kawaida.
Wewe ukaboresha kutokana na maboresho ya Umu Shifa yalivyo.
Nikaboresha na makusudio ya kuweka hivi iko sealed.
Naam.
Ina maana wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kufungua.
Kutumia.
Unakuwa ni mtu wa kwanza kutumia hii dawa. Yaani iko sealed kama unavyoiona. Ukifungua tu mara moja ndio umechakata. Sasa niliwapa watu watano wakatumia hizi dawa. Walillahi alhamdu, walileta mrejesho mzuri sana. Mshanifahamu vizuri. Baada ya hapo sasa yule mzee nikamwambiaje, zilete sasa. Moja nikaituma Omani. Hii dawa niliituma Omani. Yule mtu akanipa mrejesho kwamba alhamdulillah shekhe, nimepata hili na hili na hili. Siwezi kuweka bayana.
Naam, taibu.
Hiyo itakuwa ni siri yake na Mungu wake. Mshanifahamu vizuri. Kiufupi, baada ya kuleta sasa ile mirejesho watu kunaambia bana kweli hichi kitu kumbe ni kweli. Ndio nikamwambia sasa mzee, tuziandae kwa utaratibu uliokuwa sasa mzuri, watu tuwasaidie. Najua uwezo wa kununua, useme uuze, haki ya kuuza hamna atakayeweza kununua, kwa sababu tatizo mtu anashindwa furaha ya ndoa, si jambo dogo.
Sawa sawa.
Lakini walillahi alhamdu, na watu wameziitika na wanazichukua, zinawasaidia na watu wanakwenda vizuri alhamdulillah.
Sasa labda inawezekana kukawa kuna maswali kwamba mama umesema kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Mtu labda sasa anaagizia, ameona namba za simu hapa zinapita, lakini sasa maalim, sasa nataka ile dawa
Yani sisi tukimpelekea mtu tunampelekea full dose.
1 2 3.
Yani
Ama dozi kwamba labda zinatakiwa ziwe ngapi?
Kwanza sisi tunachukua ahwali, yani maelezo. Je, we bwana, hili jambo umesibiwa tatizo la furaha ya ndoa, una sukari? Umeshanifahamu vizuri eh?
Sawa sawa.
Ili umpe ipi ambayo itakayofiti kwenye lile jambo lake. Mara nyingine mtu ana sukari, unaweza ukampa, kumbe sukari ndio inayosababisha lile jambo. Utamuuliza una pressure pia? Umeshanifahamu vizuri?
Ila hata ukimpa maelekezo ya kahawa,
Hata nikimpa maelekezo, hata kama nitakapompa hii, nijue nampa mtu sampuli gani au mtu wa design gani. Kama ni mtu wa kawaida hana pressure, hana sukari, sisi huwa tunampa changanye na kahawa. Kama mtu mwingine wa pressure ndo tunampa namba 1 na namba 2. Umeshanifahamu vizuri? Atakwenda kutumia. Na mtu yule mwenye tatizo sugu, mara nyingine mtu hana pressure au mtu ana yote full. Umeshanifahamu vizuri eh? Basi tutakachokifanya tunampa ile namba 1, tunampa na namba 3 zote atumie kwa wakati mmoja, hatotumia na kahawa. Umeshanifahamu vizuri? Kama mtu yeye hana pressure hana, ila ana sukari tu, tunampa 1, 2, 3.
Tatu
Yaani tunahakikisha kwamba hili jambo linafanyaje? Linaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
linakwisha,
Sasa kiufupi utaratibu uko hivyo, itategemea na yule mtu wa sampuli yani. Mwingine sasa issue inakuwa sio pressure, sio sukari, wala hana tatizo hilo, ana mashetani shekhe, au kasihiriwa.
ndio
Shekhe, kuna watu wanafanya uchawi, wewe kote huko uko vizuri, kote huko ndugu unaelewana nao vizuri, pesa unayo, mashallah, kazi nzuri unayo, watoto wanasoma sehemu nzuri, mke sangine unao zaidi ya wawili, lakini shekhe, ukishafika mle ndani hamna kinachomea. Hii ni husuda unayofanya wanga na washirikina shekhe. Wanasema kote huko tunamwacha, tunambana tu hapa, tuone kama atafurahia maisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia sisi yani kutuumbia wake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu.
utulivu.
Sasa hii watu wanaondoa ule utulivu wenyewe wa ndani, unafikiri kinachotokea ni nini?
Mwisho wa siku unadharauliwa, unaambiwa huna jambo wewe.
Shekhe, wewe huna jambo, wewe mwanaume tu suruali, yatatoka mengi shekhe. Na hawa viumbe kama unavyowafahamu, upate ambaye mwenye imani. Lakini ukikosa mwenye imani shekhe, mwenye imani shekhe, wewe anakuhangaikia, anakwenda huko bana, ustazi, mimi mume wangu 1 2 3, kuna dawa yote ya kumsaidia?
Wachache wachache shehe.
Mimi mume wangu bana 1 2 3. Bana, kuna anaweza kusema hata mtoto wa ndugu yangu ana tatizo hili, kumbe mumewe. Mtoto wa ndugu yangu bana asibiwa na hili na hili na hili na hili. Je, kuna dawa yote ya kumsaidia? Akichukua anapeleka mpaka anahakikisha kwamba mumewe anasimama. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri wanawake wenye design kama hiyo, na tunawaombea dua Mungu awape mioyo hiyo.
Mwalimu, hapa umezungumza vitu viwili ama vitatu kwamba kuna namba 1 na namba 3, namba 1 namba 2, ama namba 1 namba 2 na namba 3. Kwamba sasa ili mtu atimize atakiwa yani dozi sasa namba 1 namba 2 namba 3, kwamba labda viwe vikopo 6, kimoja, viwili, yani upande wa dozi sasa.
Hii pia kwenye upande wa dozi Sheikh Mungia, inategemea huyu mtu tatizo lake limechukua time gani. Mwingine Sheikh ana zaidi hata miaka 3 4. Yaani yeye kama anaishi yupo na mkewe kama mtu na dadake au mtu na mwanawe, hamna chama, hamna kinachofanyika kiufupi. Mwingine labda ndo kwanza tu imeingia miezi 6 tu,
Akiamua kupanda gari leo, akifika safari yake basi mpaka miezi 4 ijayo.
miezi 4 ijayo. Mwingine anakwenda kiufupi, ile safari anaianza vizuri, akifika pale hafiki mwisho. Na likifika mwisho hilo gari tena kuwaka hilo mpaka litafuta watu kuja kusukuma.
Kusukuma kama trekta hiyo
Mshanifahamu eh? Kama teta lisukume wende hii ndo liwake, na likiwaka alichukui time, hamna kitakacho hivyo.
linazimika.
Sasa kuna mwingine ina maana mwelekeo anao, sema atimizi lengo, huyu shekhe anatumia moja tu. Anatumia tu moja. Kuna mwingine sasa ndo anakwenda miaka 2, anatakiwa hizi azitumie apate tatu. Apate tatu. Anatumia ya kwanza anamaliza, anatumia ya pili, anatumia zote zile tatu. Na pia hii kukutumia na kahawa tulioisema hapa, watu isiwape waka kusema sisi watu wa pressure tutatumia kweli, maana kahawa na pressure vitu ambavyo haviendi. Hii unaweza ukatumia bila kahawa pia. Inawezekana. Mfano kama mtu anampa zote tatu, anaweza kutumia bila kahawa. Utafanikiwa na tatizo lako litafanyaje? Litakwisha kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na utafurahia maisha yako ya ndoa.
Tumalize tu mwalimu, labda kwa namba zako za simu na kituo kilipo.
Namba za simu ni 55 07 55 78 24 78 na namba nyingine 0625 57 52 72. Tunapatikana Chamazi kwa Magimba. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mkija mtafanikiwa. Na wewe hujaelewa, basi tupigie hizo namba kwa ajili ya kufahamu zaidi.
Lakini pia mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ukiwa unafuatilia haya mwisho, kama kuna jambo lolote limekutatiza, wasiliana na Maalim Shabani katika namba hizi ambazo zinapita hapa chini, ama mpigie video call ili uweze kumwona yeye mwenyewe moja kwa moja, lakini pia akutatulie tatizo lako ambalo linakusibu. Ni kushukuru kuweza kuungana nasi moja kwa moja kupitia kituo hiki cha Maalim Shabani Online TV, lakini chini ya udhamini mkuu wa kituo cha tiba na dua cha Ummu Shifa kilichopo Chamazi kwa Magimba. Nyuma ya kamera siku ya leo alikuwepo Maalim Hamisi. Maalim hapa Maalim Shabani alikuwa akiyazungumzia haya. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia ambaye nimeweza kuliongoza jaramba hili toka mwanzo. Endelea kufuatilia Maalim Shabani, nikwambie tu muda si rafiki. Wabillahi tawfik.
Ya Allah, ya Allah, ya